Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Padre Dr. Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, mpendwa sana Mheshimiwa Father Vincent Mkwaji, Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padre Vitalis Kasembo, mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, watawa na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kuna kausemi kamoja ka Kiswahili kanasema, meno ya mbwa hayaumani. Meno ya mbwa hayaumani. Methali hii ina pande mbili. Pande ya kwanza ni kutaka kuonyesha kwamba wanapokaa watu katika familia hawapaswi kugombana. Kama meno ya mbwa yasipoumana, yasipoumizana, basi iwe lengo letu la kukaa pamoja. Lakini maana ya pili ya methali hii si nzuri. Meno ya mbwa yasipoumana, maana yake hakuna mwingiliano, hakuna mwingiliano, hakuna kusogeleana, hakuna kushabihiana, hakuna kutenda yaliyo mamoja. Na hii maana ya pili ndiyo nataka kuichukua katika mada yetu ya imani na maadili katika nyakati zetu, kwamba tunaona maadili yanaenda upande wake, maadili yameandikwa, maadili yamewekewa taratibu zake, maadili yako katika imani. Lakini imani iko upande wake, lakini maadili hayajaumana vizuri na imani tulionayo. Tunaposoma Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 8 tunasikia maneno yafuatayo: nawaambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Luka sura ya 18 mstari wa 8. Wapendwa, tukiangalia katika nyakati zetu hizi, maisha tunayoishi, na kama Yesu angeweza kutokea nyakati zetu, angeweza kutuuliza swali hilo hilo, imani yetu iko wapi? Tukiangalia maisha ya kawaida, tunaona kuna ombwe, kuna mwanya, kuna mpasuko, kuna nyufa au kuna upungufu wa imani. Watu hawazingatii tena imani kwa kina kama zamani. Imani ya sasa iko kama ni kitu cha hiari. Ninaweza kwenda kanisani au nisiende kanisani. Na leo palitokea kitu katika adhimisho la misa yetu ya hapa. Paliandaliwa uwezekano kwa wale wa kukomunika 8,000, lakini waliokomunika ni 4,000, asilimia 50. Zaidi ya asilimia 50 kuna watu ambao hawakukomunika. Kwa hiyo kuna kama hiari fulani, ninaweza kukomunika au nisikomunike, ninaweza kwenda kanisani au nisiende. Kama vijana, siku za Jumamosi na Jumapili ninaweza kwenda kanisani au nikaenda jogging. Tutaongea baadaye kuhusu vijana na imani. Vijana wengi Jumamosi ndio wanaenda jogging, siku ambazo tulitakiwa kwenda kwa jumuiya, na Jumapili asubuhi saa 12 wanaamka jogging.
Wakirudi wamechoka, wanalala, hawaendi tena kanisani. Kwa hiyo swala la imani limekuwa kama mtu akijisikia. Na bahati mbaya sana hatuna watu wa kukumbushana katika imani. Wazazi nao wamekuwa wazembe, hawazingatii na wanashindwa kuwaambia watoto wao. Labda kwa nasibu watu wanapenda kwenda kwenye imani wakitafuta kitu cha kuwaponya katika muujiza. Watu wanatafuta miujiza. Na Yesu alitutahadharisha, alituambia umati huu wa watu ulipozidi kuongezeka, Yesu aliwaendelea kufundisha na kusema, watu wa kizazi hiki ni waovu, wanatafuta ishara, lakini hawatopewa ishara yeyote isipokuwa ile ya nabii Yona. Luka sura ya 11 mstari wa 29. Kwa kama kuna imani, imebaki imani ya makongamano, kutafuta uponyaji, kutafuta sarakasi za tu, yule kaponya, huyu hajaponya, huyu kakanyaga hiki, huyu kagusa hiki. Lakini hatuwezi kuona ile imani hasa tunayoihitaji. Tukiangalia maparokia yetu ambayo tumeyajenga kwa ukubwa sana, majengo makubwa, tumeyanakshi vizuri makanisa, na katika misa za Dominika watu wanajaa pomoni. Lakini bahati mbaya, baada ya maadhimisho haya yote, tunaporudi nyumbani, sisi maisha yetu hayashabihiani kimaadili na imani tuliyokuwa nayo. Ibada hizi za Dominika katika makanisa makubwa, tukimaliza misa asubuhi, tunapoenda nyumbani ni kana kwamba sisi ni dunia nyingine. Dunia ya kwanza tumeenda kuchomwa sindano kama ya kufubaza kitu fulani, lakini tunapoenda nyumbani sisi ni watu wengine. Na ndio maana Nabii Amos aliongea kwa ukali sana. Tunaposoma kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 21 hadi wa 23, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitopendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sizikubali wala kuziangalia sadaka zenu za amani na wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Amos alitabiri kipindi hicho, mfalme wa kaskazini, yeye akitoka Tekoa, Tekoa ni kusini huku karibu na Beersheba, ameenda kule kaskazini kuwakemea watu waliokuwa matajiri, walikuwa na ibada nzuri nzuri, sadaka nzuri nzuri, vinanda na makayamba, lakini Amos anasema sizipendi sadaka zenu, kwamba meno ya imani hayakuumanishwa na matendo ya watu kila siku. Wayahudi walijisifu kwa hekalu lao lililojengwa na Herode Mkuu, hekalu la tatu. Ikumbukwa hekalu la tatu lilijengwa miaka 900 kabla ya Kristo, likabomolewa mwaka wa 587 na kina Nehemia na Ezra wakaja kulijenga kidogo. Hekalu la pili halikuwa zuri. Alipokuja Herode Mkuu ndiye alilijenga. Lilikuwa kati ya maajabu 7 ya dunia. Na ndio maana mtunga Zaburi ya 122 anasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, na miguu yetu imesimama katika malango yako. Ilikuwa ni furaha sana. Kinyume chake, Yesu siku moja akisimama eneo la Getsemani bustanini, akitupa macho yake katika ukuta wa hekalu, kama tunavyosoma Luka sura ya 19 mstari wa 41 hadi 43, Yesu analia kwa uchungu. Anaangalia hekalu na mawe yake na sadaka zake, anawalilia. Kwa sababu aliwaambia kuna siku itakuja hapatosalia jiwe juu ya jiwe.
Kwamba kile kilichokuwa kitovu cha imani yetu na ibada yetu kinaliliwa na Kristo Dominus Flevit. Analia kwa sababu anaona kuna uhasama, kuna chuki, hakuna maisha, hakuna maisha ya kimungu. Kuna ibada, kuna imani, lakini maadili hayamo ndani. Wapendwa, imani chimbuko lake ni Mungu mwenyewe. Na imani ni uhusiano wa ndani kati ya muumba na kiumbe chake. Ni uhusiano wa upendo, ni uhusiano wa kujiachilia, ni uhusiano wa kutafuta mapenzi ya Mungu yafanyike, mapenzi yako yatimikize. Makonda alisema saulota sako sitandeke, unachopenda wewe kifanyike Mungu. Mungu anamwalika binadamu kama mtoto na mzazi. Imani ni kiri ya maisha, na maisha ya kuona kwamba binadamu atabaki kuwa mdogo na anabaki na kazi moja tu ya kumwamini Mungu, yaani muumba wake. Na hata Petro alipomkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, Yesu alitaka kutuambia imani hiyo si ya damu, si ya mwili, kama anavyomwambia Petro. Na Yesu alimwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa si mwili na damu vilivyokufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa imani inatoka kwa Baba, tunapewa sisi zawadi. Mathayo sura ya 16 mstari wa 17. Sisi hatuwezi kusema lolote juu ya Mungu na hata kumwita Mungu Baba bila ya vuvio la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu bado anatuvuvia katika imani yetu. Kwa hiyo imani, kwa maneno mengine, sio jitihada ya kibinadamu, bali ni uwezesho wa Mungu mwenyewe. Na lengo la imani ni kutupeleka kule kuliko kuzuri, kule kwa Baba, kule mbinguni. Na Yesu alipokuwa anawaaga mitume wake aliwaambia, kama tunavyosoma Yohane sura 14 mstari wa 6, Yesu alimwambia Filipo, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba bila ya kupitia kwangu. Kama mngekuwa mnajua mimi ni nani, mngefahamu Baba yangu. Tangu sasa mnamfahamu Baba yangu na mmemuona. Safari ya imani ya kwenda mbinguni, wapendwa, ina mashaka mengi. Ni hatua zenye mbigiri, zenye mabonde, zenye mawe. Na tukiwa njiani katika maisha ya imani kuna kukata tamaa, kama vile wana wa Israeli walivyokuwa safarini kutoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi. Na katika safari hiyo hatuoni mbele, giza totoro. Na ndiyo kiini cha imani. Ukiwa na imani, huoni mbele, lakini unajiweka katika mikono ya yule aliyekupa imani. Kama vile Yona, kama vile Ayubu alivyopotelewa na mali, Mungu hakumwambia nani aliyekuwa mbaya wako, nani aliyekupokonya hii mali, na Mungu hakumwonyesha kesho ya Ayubu ni nini. Alimwacha hivi hivi. Lakini Ayubu aliamini, na hata alipoambiwa mtukane Mungu alisema, mtetezi wangu yu hai. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25. Kwa imani ni safari ya kupapasa na Mungu mwenyewe. Kama waraka kwa Waebrania unavyotuambia, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni hakika ya mambo tusiyoyaona. Maana ni kwa imani wazee wa kale walipata kibali cha Mungu. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vinavyoonekana vilitengenezwa kutokana na vile visivyoonekana. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na baba yetu Ibrahimu anasifiwa kwa imani yake. Ametolewa mahali panono pazuri penye kila kitu, nchi ya Mesopotamia, kati ya mito ile miwili ya Tigris na Euphrates. Alikuwa na kila kitu, lakini akaenda mahali ambapo pakavu, Hapana popote, na yeye akabaki na utulivu wa imani. Waraka kwa Ibrania unatukumbusha tena, kwa imani Ibrahimu alimtii Mungu alipoitwa aende kwenye nchi ambayo Mungu angempa kama urithi. Naye aliondoka akaenda, ingawa hakujua aendako. Kwa imani aliishi kama mgeni katika nchi ya ahadi. Aliishi nchi ya ugenini katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, ambao pia walikuwa warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Waraka kwa Waebrania sura 11 mstari wa 8 hadi wa 10. Kwa hiyo tunaona imani ni zawadi, lakini imani inatupeleka kule ambapo hatupajui. Tunamshika Mungu mkono, anatupeleka polepole katika lengo lililo zuri. Imani ina tabia ya kuzaliwa na kukuzwa katika familia. Kama mtoto anazozaliwa katika familia na kukua polepole, ndivyo imani nayo inapoambukizwa kwa mtoto mdogo inakuwa polepole. Kwa hiyo ni lazima kuwe na waambukizaji, wazazi wenye imani thabiti, wazazi wanaothamini imani yao, na wao wataweza kumrithisha mtoto imani hiyo akakuwa nayo. Na ndio maana tunaambiwa Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 7, sikiliza e Israeli, shema e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.